Hata Mungu toka kwanza ukatafute riziki.
Unajua si nilipeana jamaa namba yako mbonge bonge amuku hamujafikiana.
Ukienda kutafuta riziki, Mungu anakuongezea.
Ndio. Sasa ndio umekuja kwa point.
Sasa nikuulize sasa,
Ehe.
Walikusimu namba huyu jamaa.
ni Mungu gani anayetupa?
Ah, sasa.
Anaitwa nani?
Allah.
Anaitwa Allah, sio Yesu tena.
Eh, ni, kwa Arabi na
Allah wa taala. Wa taala.
Sio Yesu. Kwa hiyo
Yes.
Yesu ni mtume.
ni Yesu. Mbona wewe unasema Yesu mtume, wewe unasema Yesu Mungu?
Maliza na yeye kwanza ndio ukuje kwa.
Maliza na yeye. Wewe Yesu ni mtume, si ndio? Huyu sina shaka naye. Na wewe?
Yesu.
Eh.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Mungu ya tatu.
Wewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Mwana, Roho Mtakatifu. 3 in 1.
Kwa hiyo Mungu ana 3 in 1.
3 in 1.
Eh? Kitabu gani kinasema hivyo? Kitabu gani kinasema neno hayo?
Kitabu nimesahau.
Mbona unashtuka hivyo bwana? Wewe ndugu yangu, mbona unashtuka kabisa?
Hadi nimestuka sana. Unaambia Mungu 3 in 1. Mungu ana maana Mungu haja
Nimekwambia iko vitu Mungu analeta. Kitu kama oxygen hiyo ni Mungu.
Chakula tafuta.
Hiyo uhai, chakula tafuta my friend.
Tafuta.
Na Mungu, wewe sema ati Mungu ako na wewe.
Pesa tafuta.
Yule mtu anatoka anaenda kuiba na huo mtu. Ndiye akuibe, Mungu ako na huyu.
Lakini sasa huyo ni Mungu gani anayetusaidia? Mimi nataka kumjua huyo Mungu kwanza kabla ya kumfikiria hivyo.
Kila mtu ako na Mungu yake.
Eh? Wewe Mungu wako nani?
Mungu tofauti yako.
Wewe nani anaitwa Mungu wako?
Ni God.
God. God ni sifa.
Sagodi.
Jina lake nani?
Na God hawezi kuwa Mungu kwa sababu God iko na gods, iko na wingi, kama vile kusema Mungu iko na miungu. We need a unique name. Ukisema God, you have gods. Mungu miungu, Which is the unique name ambayo kutumia Mungu, because Mungu ni mmoja, si wawili wala si watatu.
Miungu. Wewe unaswali kanisa gani? Catholic. Ah, ndio maana unasema kuna Baba, Mwana, Roho.
Tunaamini hivyo.
Shamuelewa.
Ndio maana Katoliki. Sasa Katoliki hawaamini kama Yesu Mungu. Katoliki hawaamini Yesu Mungu, wanaamini Yesu mwana wa Mungu. Ndio Katoliki. Umeelewa? Kwani wewe mtoto wa nani? Ni ya mama. Mama na baba, si ndio? Aliyekuweka kwenye tumbo la mama nani?
Baba.
Baba. Aliyekupa chakula kwenye tumbo la nani nani?
Mama.
Mama, si ndio? Aliyekupa pumzi kwenye tumbo la mama nani? Eh? Nani? Mungu tena na kazi hapo.
Ni Mungu.
Ni Mungu huyo.
Pumzi ni Mungu.
Umeamini kama ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ni nani kwako?
Protector.
Ni mtu ya pumzi, sio mtu huyo.
Umeona hii nzuri? Umesemaje? Kwa hiyo Mungu sio mtu.
Mungu hiyo.
Sio mtu.
Sio mtu.
Good. Kwa hiyo sasa Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Yesu ni mtu, sawa? Eh? Umeelewa sasa? Kwa ukienda kanisani kuanzia leo wakikwambia Yesu ni Mungu ukatae, utawaambia Yesu ni mtu.
Sio mtu vile. Ni mtoto ya Mungu.
Ni mtoto wa Mungu. Mungu ana mke.
Mungu gani
Wewe umesema una baba, subiri. Umesema una baba una mama, si ndio? Yesu sana mama. Kwa hiyo Mungu alifanya nani ngono na mama yake Yesu?
Yule malaika alituma ndio alifanya.
Eh?
Wakati wa Mungu hakuna mwenye alikuwa amezaliwa.
Kwani wewe umezaliwa kwa uwezo wa nani?
God the Holy Spirit.
Umezaliwa kwa uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Who is confused?
Una confuse
Una receive.
Umezaliwa kwa uwezo wa nani?
Fanya hivi.
Uwezo ya Mungu.
Kwa uwezo wa Mungu. Yesu kazaliwa kwa uwezo wa nani?
Tunakula tukiendelea.
Kwa uwezo wa Mungu. Kwa wewe na Yesu mmezaliwa kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Unajua mimi na Yesu vile tunazaliwa ni tofauti.
Mmezaliwaje?
Unajua mimi baba alala na mama. Lakini Yesu haikuwa hivyo.
Hakulala na mtu, mama yake. Adamu alilala na mama yake, alilala na nani?
Damu gani hiyo?
Adamu.
Adamu na Hawa.
Adamu kama Adamu.
Hiyo ni long story.
Long story. Adamu alikuwa na baba?
Nani aliumba?
Alikuwa na baba?
Hiyo aliumbwa.
Hakuwa na baba wala mama, si ndio? Hakuwa na baba wala? Ni mtoto wa nani?
Hapana, sio mtoto. Sasa Genesis.
Eh?
Hiyo ni mwanzo wa nini?
Njoo nisaidie, mimi nimechoka. Bana jamaa hawaelewi.
Hao ni watoto wa Mungu.
Mbona haionekani?
Ina rekodi tu haisimami.
Hani.
Leta swali lingine. Swali lete.
Eti swali lingine.
Swali nani ako na swali?
Uliza bwana.
Macho ine.
Uliza.
Jaduong. Sema. Eh.
Kwa mtazamo wako unasema Yesu ni nani? Kwanza tuanze na hapo.
Kwa imani ya Kiislamu, Yesu ni mtume.
Ni mtume.
Tunaamini sifa yake ni mtume kwa maana katumwa.
Na Muhammad
Na Muhammad kadhalika ni mtume.
Nani alikuwa na nguvu kuliko mwenzake?
Katika hawa watu wawili, kwanza nguvu ni za Mungu. Nguvu si za wale waliotumwa.
Mungu ambaye mnaita usema Mungu sasa ni nani kwako?
Mungu ambaye ni muumba mbingu na ardhi, Mungu ambaye haonekani, hajawahi kuonekana, hana sifa ya kufa na sio binadamu.
Ni Mungu
Kwa pamoja eh? Aliumba mbingu na ardhi, aliyemweka Yesu ndani ya tumbo ya mama.
Sasa Mungu kwa Kiswahili, kwa Kiingereza
Naam, ndio Kiingereza wanamuita Mungu, God.
God.
Yeah.
So unajua mbona nimekuuliza hapo? Kwa sababu wakati ule alikuwa anasema God ni Mungu, kulikuwa hapo kuna tashwishi kidogo.
Yaani nasema ndio wazungu wanamuita God, lakini this is not a unique name kwa sababu God iko na wingi, iko na plural.
Pambana na huyu mtu sasa.
Na Mungu je, si kuna plural?
Kwa Mungu hakuna plural.
Kuna miungu.
Hizi miungu Mungu amezikataa tusiabudu, tumwabudu yeye.
Yeye ambapo ni Mungu.
Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 1, Mungu akanena maneno haya yote akamwambia Musa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi ni Bwana Mungu wako Musa, usiwe na miungu ila mimi.
Kwa hivyo usikiangalia kidogo, ila mimi, hii mimi maana yake ni ngapi?
Kwa Kiswahili ni mmoja.
Kwa hivyo Mungu amekataa miungu isiabudiwe.